Jeshi la Sudan limemuondoa madarakani rais wa muda mrefu wa nchi hiyo Omar al-Bashir, na pia wamemkamata rais huyo aliyeiongoza nchi hiyo kwa miaka 30. Waziri wa Ulinzi Awad Ibn Auf ametangaza hayo leo kwenye televisheni inayomilikiwa na serikali. Bashir ambaye ameongoza kwa mkono wa chuma tangu alipochukua madaraka kufuatia mapinduzi ya kijeshi ambayo hayakuwa na umwagikaji wa damu mnamo mwaka 1989 ameondolewa madarakani baada ya jeshi kushindwa kumaliza maandamano makali ya miezi 4 kote nchini humo kutaka atimuliwe madarakani. Jeshi limesema serikali imevunjwa na sasa baraza la kijeshi ndilo litachukua uongozi wa mpito hadi uchaguzi huru utakapofanyika baada ya miaka 2. Jeshi pia limesema limesitisha katiba ya nchi hiyo huku likitangaza hali ya hatari kwa muda wa miezi 3 nchini kote na limeamuru mipaka yote ya nchi kufungwa hadi watakapotoa tangazo jipya. Ibn Auf amesema baraza la kijeshi limeamuru kusitishwa kwa mapigano nchini humo ikiwemo maeneo ambayo huzongwa na machafuko ya Darfur, Blue Nile na kusini mwa Kordofan ambako kwa muda mrefu serikali ya Bashir imekuwa ikikabiliana na waasi wa jamii ndogo.